Gaasii nagaa, qa'een nagaa, ardaan nagaa, ollaan nagaa, gochi gosa nagayaat horaa bulaa deebana. Intaltan Naomi yafuun Boorana sabbo goona cufla fuun horaa bulaa deebana nullee la dabarsin. Waaqa sabbo goonallee kadhadhaaf, ardaa keessanillee kadhadhaaf, ollaa keessanillee kadhadhaaf, waaqi kenninnaaf, waaqi kenninnaaf, horaa bulaa deebana, waaqi kenniif, waaqi kenniif, horaa bulaa deebana.
Ummati si jaalatin, jaalal gosa argadh, jaalal Boorana argadh, jaalal gosa cufa argadh, horii bul, waaqi irraa si bulchi, waaqi sii kennin, kanama kennu waaqa, waaqi sii kennin.
Ninaitwa Naomi Jillo Waqo na hopefully come 9th of August community ya Marsabit, ni maombi yangu ya kwamba watanichagua kuwa women rep yao. Nataka kushukuru wazee wetu ambao wamekusanyika hapa, vijana na wamama ambao wamesanyika hapa, over 300 people wamesanyika hapa leo kusema ya kwamba wananisupport. Nataka tu kusema asanti kwa sababu baada ya kuniangalia, baada ya kuona leadership yangu, baada ya kuona manifesto yangu, watu wameamua ya kwamba ni mimi ndio watachagua. Nataka kuwashukuru kwa trust ambao mumekuwa nayo in my leadership. Final week inakuanga very tricky. Kila mmoja wetu anafaa kujitahidi ili tuweze kupata ushindi. Ni maombi yangu ya kwamba sisi wote ambao tutafanya campaigns zetu, tufanye campaign ya yenye itakuwa na imani na yenye haitakuwa na vita, na tuheshimiane na wananchi nao waamue tarehe 9 wakipiga kura zao. Mimi vile mumeona kwa manifesto yangu, nitakuwa for development and I will not be for division. Nitakuwa natafuta amani na nitakuwa napigania haki ya watu wote. Kwa leadership yangu kama women rep wa county hii, mimi nitajaribu kuwatumikia and I'll be your servant leader. Nikimalizia, nataka kusema hivi. Katika campaigns tumepita kila mahali. Na Mungu akinijalia, watu wa Marsabit wakinipigia kura na nipate ushindi, nita make sure ya kwamba sisi wote tutafocus kwa kitu ambayo inaitwa maendeleo, kwa peace, na pia nitajaribu kubalance kila area. Ni maombi yangu ya kwamba after 10th August all the leaders wenye watachaguliwa watafanya priority yao kwa watu wa Marsabit ambao wameumia. Nataka kuwashukuru nyinyi watu wa media wenye mmesimama na sisi. Ni very tough season kwa sababu ya jilali. Nataka kuambia watu wetu, mambo ya jilali najua imetu affect. Mambo ya curfew najua imetu affect. Tukipenda amani hatutakuwa na shida ya curfew. Lakini kwa ile amani ambayo tumedumisha, nataka kushukuru ya timu yetu ya security, county commissioner na watu wote, kwa sababu tumekuwa na amani. Watu wa Marsabit nataka kuwaomba, mambo ya kuuana moja kwa moja, hata hivi majuzi kuna watu wachache wamepoteza maisha yao. Hebu tuache hiyo mambo, kwa sababu tukiendelea hivyo chuki kati ya makabila itazidi na laana sisi wote tutaenda kupata. Na nikimalizia, sitapenda kumaliza bila kusema mambo ya UDA. Vile mumeona for the last 2-3 days, watu wengi wanakuja kwa UDA. Inaonekana kwa wazi ya kwamba serikali, the next government itakuwa serikali ya UDA. Mimi kama mama UDA county ya Marsabit, nataka kuwaomba watu wetu wa Marsabit, tafadhali sana tuweze kupigia debe UDA na tuweze kuvote president wetu na timu yetu, Naomi akiwa mojawapo. Ninajua kwamba kuna mahali zingine ambao sijafika. Naomba samaha kwa sababu ya wale ambao sijawafikia, na nitajitahidi niwafikie, lakini kama sitaweza kuwafikia kabisa, nawaomba kwa upole sana, hata kama sitafika kwako unipigie kura.
Ili matunda ya hiyo kiti tuweze kukula pamoja